Tupo mtaani kwa ajili ya kuweza kujua kwamba dhana ya Mei Mosi inachukuliwa vipi na walio wengi. Leo tumefika kwa dada ambaye ni fundi wa muda mrefu, lakini pia fundi mwenye jina lake mjini. Mbali na jina hilo ambalo basi tusikie kwamba je, ni kitu gani ambacho pia anakijua yeye kupitia Mei Mosi. Nyuma ya kamera bwana yupo ni Fahabi, ama utaka kumjua utamuona hapo baadaye, na yupo na ofisi zake ndani ya Lushoto, Tanga, Tanzania. Dada, habari ya kwako?
Salama, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni nzuri kabisa. Nimefurahi sana kufika katika ofisi yako ikiwa siku ni ya Mei Mosi, lakini bado upo ofisini. Hii imekaaje?
Hii imekaa vizuri sana kwa sababu ni siku ambayo inajumuisha wafanyakazi kwa ujumla. Kwa hivyo nafurahia, ni siku nzuri kwangu na mimi pia najivunia kuwa mfanyakazi, kwa maana haijalishi kwamba niwe nipo mwajiriwa ama nimejiajiri. Kwa hiyo inatujumlisha kwa ujumla. Hapa nilipo nilishapanda miti tayari na bado naendelea na kazi yangu. Kwa hiyo najivunia.
Sawa, mtazamaji angetamani kujua kwamba anazungumza na nani. Maana nimesema nipo kwa fundi nguli wa kitambo, lakini jina ni nani?
Mimi jina maarufu ni Fadhila Yusufu. Ndio jina ninalolitumia maarufu. Ukiuliza kwa fundi Fadhi unanipata kiurahisi, hata bango langu linajitambulisha.
Sawa, ni fundi Fadhila Yusufu aka Fundi Fadhi kutokea Lushoto, Tanga, Tanzania. Tupo naye kwa siku ya leo katika ofisi yake, lakini kikubwa ni kutamani kujua kwamba dhana iliyoko kwa walio wengi ni kwamba Mei Mosi ni siku ya wafanyakazi wa ofisi, yani wa kiserikali. Je, kwako wewe dhana unaichukuliaje?
Hapana, mimi siku naichukulia kwamba ni ya watu wote kwa jumla. Haimaanishi kwamba ni wafanyakazi wa serikali tu, ni kwa wote. Tunatakiwa tulitambue hilo.
Sawa. Wapo watu nimewakuta hapa wakiwa wanafanya kazi za hapa na pale. Hawa ni wanafunzi unawafundisha ama ni wasaidizi wako ndani ya ofisi?
Ni wasaidizi wangu ndani ya ofisi.
La hasha. Sasa kama ni wasaidizi wako ndani ya ofisi, kwa mantikio pia na maana unakuwa unawapa posho ama unawalipa. Na hili katika siku ya leo ya Mei Mosi, unawapa fursa gani wasaidizi wako?
Wasaidizi hao naweza kusema ni wasaidizi wangu, lakini vile vile wanajiendeleza. Kwa hiyo nawapa motisha ya kusema waongeze bidii ili waweze kufikia kiwango nilichopo mimi. Ndio.
Sawa, siku zote wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa lazima wanaokuzunguka wafanikiwe. Kwa hiyo kama wasaidizi wamepewa motisha kuweza kupambana zaidi ili wafikie kiwango ambacho wanacho kiongozi wao, basi hakika ana mpango wa kuhakikisha kwamba nao wanafanikiwa zaidi. Okay. Basi tupata kuona dada, kuweza kujua pia kwamba vipi biashara hii inaendaje kwa hapa Lushoto?
Biashara kwa sasa hivi ni ngumu kidogo, lakini bado hatukati tamaa, tunaendelea kupambana kwa sababu ukikata tamaa kwamba biashara ni ngumu utakuwa umeshindwa. Na sisi tunasema hatushindwi, kazi iendelee. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, naamini ni hali tu itabadilika.
Sawa, siku ya Mei Mosi ndio siku ambayo inakuja na maamuzi mengi ya hapa na pale, mbali na habari nzima za kimishahara, lakini pia kuna habari nzima za kuweza kujua kwamba je, kodi ipande ishuke, ifanywe hivi na hivi na hivi. Katika habari nzima ya kuweza kuingiza material, yanamaanisha vitambaa, vitenge kutokea Dar es Salaam ama kutokea nje ya nchi kama Dubai au Uturuki na sehemu zingine. Hii imekaaje katika habari nzima ya kodi?
Kodi imekuwa kidogo ni changamoto kutokana na mfumuko wa mabei. Nadhani kila mtu anajua mafuta yako juu. Kwa hiyo mafuta yakisha kuwa juu, kila kitu lazima kitaenda juu. Kwa hiyo nadhani hilo serikali nalo ingeliangalia kwamba ina balansi vipi ili kwa mwananchi yeyote yule aweze kujiendeleza.
Sawa, tunarejea kuweza kuona kwamba umekuwa fundi wa muda mrefu na umejengewa trust na walio wengi. Sasa je, mbali na hivyo, ushakumshonea mtu nguo alafu akisusa?
Hapana, nashukuru Mungu haijawahi kutokea. Nashukuru Mungu kazi yangu inakubalika. Naendelea kumwomba Mungu iendelee kukubalika zaidi.
Labda kwa kumbukumbu za haraka haraka, unaweza kukumbuka kwamba ni mteja gani wa kwanza umshonea nguo afu akaikubali moja kwa moja?
Kwa kweli kidogo nakumbuka ni mwalimu wa Shambalai. Ndio.
Na ilikuwa mwaka gani labda?
Ilikuwa 2009.
2009 ni miaka mingi. Sawa, tumeona bwana kwamba wa kwanza kushonewa nguo akaweza kuikubali moja kwa moja ni mwalimu wa Shambalai Secondary School ambapo Lushoto, Tanga, Tanzania, 2009 ilikuwa hiyo. Sasa tunarejea kuweza kumalizia na wewe. Walio wengi siku hizi mabinti kwa vijana wamekuwa wakipenda sana nguo za spesheli. Je, kwa upande wako nguo za kushona kwa hapa katika viwanda vidogo vidogo vya hapa Lushoto, mwitikio wa vijana wa kike kwa kiume kuja kushona nguo umekaje?
Kwa sasa naona kumebadilika, ni tofauti na miaka niliyokutajia kwamba 2000 na ngapi nilikuwa namshonea mtu labda amependa kazi, lakini kidogo ilikuwa soko la ushonaji halipo vizuri, ila kwa sasa Naweza kusema watu wamebadilika. Yaani kushona imekuwa ni zaidi kuliko special. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba madesigner wamekuwa wengi, tunapendeza zaidi.
Sawa, tumalize na habari nzima ya kuweza kujua kwamba gharama za ushonaji labda zimekaaje hapa kwako?
Gharama za ushonaji kutokana na mazingira kwa kweli zipo chini sana. Yeah.
Sawa, nipo Dar, nipo Arusha, nipo Mwanza, nipo Morogoro, Dodoma, nipo Iringa, nipo Lindi, nipo Mbeya. Nawezaje kukupata nikiwa mikoani kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na wewe?
Unanipata kwa sababu sasa hivi nina lengo la kujiendeleza. Najiendeleza vipi? Sasa hivi biashara nyingi zinafanyika kimtandao. Bado sijaanza lakini nitaanza. Utanipata Instagram, utanipata pia nitataja namba zangu za simu. Kwa hiyo popote ulipo huduma tunaweza kukufikishia.
Tupatie namba ya huduma kwa sababu bado hujaingia mitandaoni tuweze kujua nikiwa mkoani kupigia simu nahitaji nguo naipataje?
Unaipata kwa sababu sasa hivi kuna mabasi tunasafirisha bila wasiwasi. Unapokea tu paseli yako vizuri bila wasiwasi.
Okay, mawasiliano?
Mawasiliano ni namba ya simu ni 0655 74 83 86.
Asante sana. Okay, moja kwa moja ni kushukuru sana mwanafamilia ambaye amekuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Hakika idhana basi kumbe wanaoijua ni wengi, lakini pia wanaoitafsiri vibaya pia ni wachache. Ni kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo watu wanaipokea, na nikwambie tu hizi ni updates za moja kwa moja kutokea Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo mambo makubwa yanafanyika, lakini ni kilindi cha baridi barani Afrika na ulimwenguni kote huenda, kwa sababu ya nature ya mazingira ya hapa Lushoto. Nikutakia wakati mwema, memosi njema, Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Asante sana.